Hapa ni mchungaji, akishashuka tu madhabahuni ni mume wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Abigaili na Bahati akimuona baba ni kazi. Wewe naye ukimuona mchungaji baba, majina yako mengi. Barikiwe sana sana, tunakufurahia kwa kweli, tunakupenda. Nimshukuru Mungu kipekee sana sana kwa ajili ya hii siku nzuri na ya baraka, siku ambayo Mungu ameikusudia kama alivyoikusudia. Saidia kusema tena amen. Hebu tuangalie maneno ya Mungu kwenye kitabu cha Luka sura hiyo ya 8 mstari wa 22. Wacha nisome kupitia simu, maandishi ya Biblia wakati huu yanakuwa madogo kwangu. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Nao walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwamsha wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa wakamaka, wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji vyamtii? Kichwa cha somo: majira yanapobadilika. Majira yanapobadilika. Majira yanapobadilika. Majira yanapobadilika. Kuna wakati majira yanabadilika. Kuna wakati umependa usipende, majira yanabadilika. Kuna wakati hali inabadilika. Kuna wakati unakuja wakati ambao wakati mwingine hukutegemea. Biblia inasema Yesu akiwa na wanafunzi wake kwenye mizunguko ya Injili, kafika wakati akawaambia, pandeni chombo, tunataka tuvuke mpaka ng'ambo, tuvuke mpaka ng'ambo, twende mpaka upande wa pili. Biblia inasema wanafunzi wakiwa wamepanda chomboni, wanaelekea, wanafuata masharti vile Yesu amewaambia kwamba ni lazima wavuke mpaka ng'ambo. Biblia yangu inasema wakati wakiwa wanaenda, wako njiani ndani ya maji. Biblia inasema kukaja tufani, ziwa likachafuka. Kukaja tufani, na wakati huo Bwana mkubwa akiwa amelala. Na nataka nikwambie, majira hayo yanapokuja, Yesu alijua kwamba tunakwenda, lakini kuna majira katikati hapo yatakuja mengine, tunakwenda lakini hapo katikati kuna jambo litatokea, kama vile tulivyokuwa tumepanga, kama vile tulivyokuwa tumejiandaa, tunamsubiri askofu makamu wa nchi anakuja katikati yetu. Jambo tumelisubiri karibu hii wiki ya ngapi, lakini panatukia matukio ambayo yanabadilisha majira, yanabadilisha nyakati. Ndivyo ilivyokuwa na wanafunzi wakiwa sasa wamekaa wako chomboni, wana relax kabisa, wala hawana mashaka, wala hawana hofu, wala hawana wasiwasi, wakiwa wanaamini. Kwanza katikati yao yuko Bwana mkubwa, na wao wamemwamini Yesu kuliko wanavyofikiri. Wanatembea wakiwa wanaenda. Biblia inasema Yesu akasinzia, akalala, akapata usingizi. Akiwa amelala, ghafla tufani inapiga hodi, chombo kinakutana na misukosuko, kinakutana na misukosuko, mawimbi yanakishambulia chombo, chombo kinapigwa, kinaelekea huku kinapigwa, kinarudi huku kinapigwa. Majira yamebadilika. Vile walivyokusudia haikuwa hivyo, vile walivyotegemea haikuwa hivyo. Wanakutana na nyakati mpya, wanakutana na majira mapya, wanakutana na hali ambayo hawakuitegemea, ambayo hawakuitumaini, ambayo hawakujua kama itakuja katikati yao. Biblia inasema wakiwa katikati ya tufani, wakiwa katikati ya hiyo shuruba, wafanyeje wanafunzi wa Yesu? Wanahangaika huku na kule, lakini wamesahau neno moja, ya kwamba Bwana mkubwa amesema na tuvuke mpaka ng'ambo. Walipaswa watazame ng'ambo, kwamba tunatamani tufike ng'ambo. Bwana mkubwa amesema tutafika ng'ambo, lakini ile tufani ilipoingia ikawababaisha. Nataka nikwambie mchana wa leo, Haleluya jamani, haleluya. Dhoruba ikawachanganya wanafunzi wakatikisika. Nataka nikwambie kuna wakati dhoruba zinakuja na zikija zinatutikisa.
Bwana Yesu asifiwe. Wanasema hivi, upepo ukiyumba hata miti mikubwa inayumba, si ndio jamani? Maana pepo limepiga. Kwa hiyo lile pepo likipiga, ile miti inayumba inayumba, pepo likitulia mti umesimama. Jina la Bwana libarikiwe. Halafu hutajua kama lilikuwa linayumbishwa na yule upepo, yaani limetulia kama alikujua kilichoendelea. Ndivyo walivyo wenye haki, hata yakisimama mambo magumu yakatutikisa, lakini bado tunajiambia tutavuka mpaka ng'ambo, tutavuka mpaka ng'ambo. Kule alikotukusudia Bwana lazima tufike. Haleluya jamani, haleluya! Yumkini wewe huoni, lakini mimi naiona ng'ambo kwa jina la Bwana. Naona namna tunavuka kwa jina la Bwana. Naona namna tunapasua anga kwa jina la Bwana. Naona namna tunayaona mema kwa jina la Bwana. Naona namna tunakwenda kwenye utukufu mkubwa kwa jina la Bwana. Nisaidie kusema amen. Nisaidie kusema amen. Tufani gani? Tufani gani eti? Guse mwenzio muulize tufani gani eti? Muulize upepo gani eti? Ukutoe kwenye uwepo wa Mungu. Majira yanapobadilika tunajua yamebadilika, lakini bado tunajiambia ng'ambo lazima. Haleluya! Yaani yabadilike, lakini tunajiambia ng'ambo lazima. Mwambie mwenzio ng'ambo lazima. Ngoja nikwambie. Kule kwetu zamani walikuwa wakisema, na sio zamani hata leo. Walikuwa wakizungumza hivi fulani hii ya ng'ambo. Maana yake tunajua ng'ambo ni Ulaya. Ndugu yangu umenielewa eh? Ya ng'ambo, maana yake tunajua ng'ambo ni wapi? Ni Ulaya. Lakini nataka nikwambie watu wa rohoni tuna ng'ambo yetu kwa jina la Bwana wa majeshi. Lazima tukamuone Yesu hata kama tunapita wapi, sema amen. Lazima tukamuone Bwana mkubwa hata kama tunapita wapi, sema amen. Na hata kabla tujaenda kumuona Bwana, mema ya nchi lazima tuyale hata kama tunasukumwa. Sema amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wanafunzi wakababaishwa na ule upepo. Na sio wanafunzi tu, hata kuna wakati unakubabaisha. Si kweli jamani? Kuna saa tufani zinakupitia, si kweli jamani? Kuna saa shetani anakusukuma, si kweli jamani? Alafu akikusukuma na hisi amekumaliza, maliziki mwenye haki Bwana. Mtu mwenye Mungu ndani yake, nani akudanganya anamalizikaje? Mtu mwenye Bwana ndani yake, tufani zije zijavyo, zikipiga zinatutikisa tikisa, zikituachia ngaa, tumesimama. Haleluya jamani, haleluya! Pepo kawatisha wanafunzi wakababaika kama wapotezi matumaini, lakini wakakumbuka, hivi tunaye Yesu humu ndani eh? Kama vile unavyokumbukaga shuruba zimekusukuma, zimekutikisa, zimekutikisa, halafu unaona unakaa kwenye msasa, ala, hivi mimi sina Yesu? Ala, hivi mimi si ni mwenye haki? Ala, hivi shetani hajaniambia kwamba mambo hayaendi, mbona kazini kuna yumba? Hebu kawatafute waganga, naambia lo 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 lo,
Naitwa mtu mtakatifu, mteule wa Bwana, mwenye haki wa Mungu, niliyeokolewa, si kwa damu ya kawaida, si kwa damu ya mbuzi, si kwa damu ya kuku, si kwa damu ya mafahali, kwa damu ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, aliyeshinda mauti. Kwa hiyo damu ninaiheshimu sana, kwa hiyo damu ninaielewa sana, lazima nivuke, hayatanitikisa majaribu kiwango cha kunitoa kwenye utukufu mkubwa huu. Saidia kusema tena amen. Nisaidie kusema tena amen. Yesu anaamka, anakurupuka, anawashangaa wanafunzi wanapohangaika. Yaani wamesahau eti kama wako na yeye mwenye nguvu zote, wamesahau. Lakini nataka nikutie moyo mtu wa New Worship Center ya kwamba pamoja na yote, pamoja na yale unayopitia, Nini kinakutisha? Hata hii siku ya leo najua kuna watu wamevunjika mioyo, najua mimi kama mchungaji najua kwamba kuna wengine wanasema jamani, sasa inakuwaje? Wenzetu tulipiga na viwaro vyetu tukachomoka leo jamani, na unywele tukaenda tukaokoki jamani, sasa tena askofu anatuleti down.
Haleluya!
Yaani tulivyochomoka leo, askofu angekuwepo jamani, anione na unywele wangu nimechomoka leo, inakuwaje? Wow, makofi mazito kwa mama Mbele. Anasema Jumapili tunachomoka tena. Tunachomoka kwa jina la Yesu. Tunachomoka kwa jina la Yesu. Tunachomoka kwa jina la Yesu. Wala hatuna mashaka, wala hatuna wasiwasi, wala hatuvunjiki mioyo. Jumapili tena tunachomoka. Wanachezea. Mnanitia moyo eti. Mnanifariji eti. Najisikia vizuri jamani. Na wale watu wa New Worship Center, yaani hambabaishwaji na vitu vidogo vidogo. Niende shafika kwenye vikubwa vikubwa. Yaani askofu leo hajaja, haijalishi. Bado tunasema Yesu ni Bwana. Halafu leo niambiwa liko kusudi. Haleluya. Bado tunasema liko kusudi. Ili na Jumapili tuchomoke tena. Ili na Jumapili waimbishi waje tena. Makofi ongeza tena kwa Bwana. Mimi nikawa nimekaa mchungaji na tafakari nasema hapa kuna wengine hawa wale wenye viroho ambavyo vinaning'inia kama uzi wa manila, ukiguswa tu na moto ni mwingine anasema na Jumapili sasa kama ndio hivyo, hata mtoto mwenyewe simvalishi nguo nyeupe vile tulipanga, imepita hiyo. Isipite kwa jina la Yesu. Isipite kwa jina la Yesu. Jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu, jipe moyo mkuu, liko kusudi.
Unajua kuyatambua majira ya Bwana, kuyatambua makusudi ya Bwana kuna heri kuliko kuyatamani makusudi yetu. Sawa sawa, Wakristo wenzangu, makusudi yetu tukiyatamani wakati mwingine hayana utimilifu, lakini makusudi ya Bwana yana utimilifu ndani yake. Na tujifunze kumwambia Bwana, hivi Bwana, kwa nini hii? Alafu kishajiuliza unasema wewe unajua. Sema tena amen. Sema tena amen. Kuna sana pitia vitu vigumu, najiuliza hivi Bwana kwa nini? Halafu najijibu Bwana unajua. Maana yake nampa Roho Mtakatifu nafasi ya kunisaidia kutokujua kwangu. Sawa sawa, Mkristo. Nampa Roho Mtakatifu nafasi ya kunisaidia kutokujua kwangu. Wakati mwingine natamani ninavyotamani, maana ni kibinadamu sana, lakini Roho Mtakatifu akikaa kwa nafasi ndani yangu atanisaidia kutokutamani ninavyotaka mimi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia wazee walivyojikoki leo, makoti manini, wacha Bwana
Usipime Baba Prince kama mwanasheria, namna ametulia hapo, koti la maruni limekubali mahali pa limekubali mahali pake, halafu askofu hajatokea.
Haleluya! Jamani, haleluya! Haleluya! Wakristo, haleluya!
Askofu aje asije, bado utukufu unamwendea Yesu. Na siku akija, mchungaji kiongozi amesema utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza. Makofi kwa Bwana. Yaani ule utukufu wa mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza.
Sipati picha Jumapili namna mtachomoka tena. Sipati picha Jumapili patakuwa hapatoshi.
Na mvua tunaifunga isije kwa jina la Yesu. Tunataka tuone utukufu wa mwisho unaozidi wa leo. Na hapa nafikiri patajaa, hatutatosha. Umenielewa? Hebu simama mwanangu, simama.